Woza woza woza, karibu sana katika Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV na mimi naitwa Elvis Andres. E bana, karibu sana. Lakini Tanzania imegubikwa na hali ya sintofahamu baada ya kifo cha Reginald Mengi. Sasa zimekuwepo taarifa mbalimbali, lakini kabla tujaona hiyo taarifa, kuna posti ambaye aliposti Mange Kimambi wa Majuu. Huyu aliandika, "Get well soon uncle, please take care of yourself. Wewe ni mtu muhimu sana, taifa liko tayari kukupoteza. Kumbuka wewe ndio unamiliki kibamia cha taifa." Hiyo ni picha ambayo ilipostiwa na Mange Kimambi siku mbili zilizopita, na hapo juu akiwepo Le Mutuz mwenyewe, mkurugenzi wa Le Mutuz Super Brand, akiwa inaonekana kabisa yuko hospitali na Mange Kimambi. Kama unavyojua Mange Kimambi na Le Mutuz ni watu wenye uhasama mkubwa, yani ni watu wasiopikika chungu kimoja. Kwa hiyo alivyoposti hiyo picha akawa ameandika nayo maneno kama ya kejeli hivi, Watanzania wameyazingatia japo sio sana. Akarudia tena kuposti akaandika, "Da, nimejikuta napata wasiwasi wa hali yako anko, natamani waite maspecialisti wote wa obesity TZ waokoe maisha yako, sababu pengo lako kamwe alitozibika. Ni mwanaume gani mwingine Tanzania mwenye kibamia kama chako?" Akawa ameposti ujumbe kama huu kwenda kwa Le Mutuz. Huyo ni Mange Kimambi ambaye anaishi mbele. Sasa baada ya posti hiyo, sasa hali ya Le Mutuz ikawa imejulikana kwamba ana hali mbaya hapo alipo kitandani, na Tanzania ikagubikwa na hali ya sintofahamu kwamba Le Mutuz hatunaye tena, lakini maneno kutoka huku na huku kuna huku Bayboy TV tukiwa tunazidi kufuatilia. Le Mutuz siku ya leo akawa ameposti, ameandika, "Feeling better, nimeshambuliwa na massive pneumonia, madaktari wamepigana, so is my God, thank you for your prayers, love you guys." Afa akawa ametagi Le Mutuz Super Brand. Hiyo ni picha ambayo ilitupa matumaini kidogo wa Tanzania baada ya kuona Le Mutuz akiwa ameposti hivyo hivyo yuko kitandani, na zile story za kwamba Le Mutuz hatunaye tena zikiwa zimeanza kama kupotea potea kupotelea chini. Hivyo hivyo akaposti picha akiwa na daktari hapo hapo Muhimbili, akiwa anaendelea, I mean Jakaya Mrisho Kikwete, ile kitengo cha moyo ndo akawa anaendelea kumfanyia matibabu. Sasa kijembe kingine kikaendelea kati ya Le Mutuz na Mange Kimambi, hiki ndo kimezilisha kwamba Le Mutuz hajafa yuko hai, ambapo ameandika, "Ze akili zangu za jioni live you now facts, ujumbe wako Lebwawazi umefika, thanks mama kisima na bwawa la vibabu majuu, hahaha, naendelea vizuri, naweza kutoka leo mama Lebwawazi, maana waliopitia hapo ni mstari toka Posta mpaka Mbagala, hahaha, thanks Lebwawazi, watoto watatu baba mbalimbali, sex kwa concerns, aha, Lebwawazi mpaka iwe mpipe wa vibabu majuu, haha, ati Lebwawazi hiyo Lebwawazi, mama nakufa utabaki Lebwawazi." Hayo ni maneno ambayo ameyaposti Le Mutuz na yameweza kuwapa Watanzania faraja na kujua kwamba Le Mutuz yuko hai, ambaye Le Mutuz kama tunavyojua ni mtoto wa Malecela, Malecela ambaye ni kigogo wa serikali toka enzi hizo. Sasa hii imeweza kutupa faraja kwamba Le Mutuz yuko hai na anaendelea na harakati zake za kupigana vijembe na huyu mwanadada Mange Kimambi. E bana, sasa Watanzania wanachosubiria, wanasubiria kijembe kingine kutoka kwa Mange Kimambi kwenda kwa Le Mutuz, baada ya Le Mutuz kudhibitisha kwamba afya yake sasa hivi iko vizuri na endelea vizuri na anaweza kaachiwa leo. Watu wanasubiria ni pigo gani baada ya Mange Kimambi kuitwa Lebwawazi. Lebwawazi nahisi wenye macho ambiwi tazama, nahisi kama una akili timamu utakuwa unaelewa nini kinazungumziwa hapo chini. Hebu nitolee maoni yako kuhusu hii sakata, lakini taarifa ni kwamba Le Mutuz yuko hai na afya yake inaendelea vizuri na anaweza kaachiwa siku ya leo hivyo.